بعد. نفعنا الله بمشايخنا بعلومهم وبنفعاتهم في الدارين آمين. يا رب زدنا علما واخنا فهما افتح علينا افتح العارفين فهم النبيين وحفظ المرسلين.
Naam. Naam. Mm.
Leo tumo katika kitabu cha Al-Yaqut an-Nafis fi madhhab Ibn Idris, sawa, cha Sayyid Ahmad bin Umar Shatiri Al-Alawi Al-Husaini At-Tarimi.
Mm.
Sawa, tuko katika mlango wa arkanu salati. Arkanu salati ni 17, nguzo za swala ni 17. Ukisikia kitu ni rukun au ni sharti, na ndugu yangu, ukiondoa kimoja tu hicho kitu unachofanya kitakuwa hakifaa. Ukisikia hii ni sharti au hii ni rukun, ukiondoa kimoja tu katika hicho, hilo jambo unalofanya halitofaa. Mfano katika hizo 17 akasema ania, hivi ukiacha nia hilo jambo litafaa? Sawa. Kwenye taaliki umeona aliposema 17, chini akasema bi'addi tumaaninati al-arba'a arkanan, kwa kuzihesabu hata zile tumaanina nne zote kwamba ni nguzo, na utaratibu huo ndio ulioko katika hata kitabu cha Ar-Rawda Imam An-Nawawi.
Naam.
Sawa, ni katika kitabu chetu madhhabu, kitabu kizuri nacho, sikia kama qala fi Ar-Rawda ni hii. Sawa, ania, kutia nia ndio nguzo ya kwanza, na nia ndio kitu cha kwanza kinachozingatiwa katika kila jambo. Unapata sio? Katika kila jambo. Huko chini mtakuja wenyewe kama homework ya kurejea, haina haja kupanua sana. Takbiratul ihram na rukuni nyingine takbiratul ihram.
Ihram.
Huko chini pia naona ni mambo ambayo mmeshapita huko nyuma kwenye taalika, mtasoma wenyewe, ni kawaida. Ila dhuru takhallu yasiri wasu sio maarufu sana. Wal qiyamu fil fardhi, na rukuni nyingine ni mtu asimame katika swala. Lakini tuliweza kuhusia takbiratul ihram, tulieleza kwa nini kaitwa takbiratul ihram? Tulieleza kwa nini? Kwa sababu inakuharamishia yote ilikuwa ni halali hivi sasa, maadamu unaingia ndani ya swala haramu kiafa kabla hujahirimia.
Nafanya.
Ina maana ulikuwa unakula, ulikuwa unakunywa, ulikuwa unaweza kuchanganyikana na mke. Nikisema kuchanganyikana inafahamika, sio kukaa naye pamoja kwenye sofa, yani ukafanya jimaa naye mfano, si ndivyo?
Naam.
Sio ukafanya mubashara, ukavaana naye, lakini baada ya kusema tu Allahu Akbar ikaitwa ni takbiratul ihram, takbira kujiharamishia yale yote yalikuwa ni halali kuyafanya kabla hujaingia ndani ya swala.
Naam.
Sasa kwa mujarrad kutamka hii takbira ya kuhirimia swala ishakuwa ni haramu kuyafanya tena mpaka umalize kuswali, ndipo ikaitwa takbiratul ihram.
Ihram.
Wal qiyamu fil fardhi ni rukuni nayo, kusimama katika swala ya faradhi. Kwenye swala ya faradhi lazima usimame, labda kama
Ndio.
labda kama hujiwezi. Kama hujiwezi sawa, ndio utaswali kaifa ma amkanaka, yoyote itakavyowezekana.
Mm.
Lakini kama unaweza makusudi ukajidai, ngoja mimi nikae bwana, kwani nini? Hakuna swala. Labda swala ya sunna ndio unaweza kukusudia hata makusudi, na swali kwa kukaa, kwani kuna nini? Sawa, ukiswali kwa kukaa swala ya sunna inaswihi hata kwa kukusudia, hata kwa makusudi, lakini fahamu unapata ujira, yani nisfu alqaim, nusu ya mtu aliyosimama, na ukilala kwa ubavu unapata nusu ya alokaa.
Naam.
Unapata?
Naam.
Ni hivyo hivyo, walmumi walishara wa hakadha. Fil fardhi asema walau kifaya. Kwenye fardhi anasema hata kama ni fardhi kifaya. Tena kwenye taalika anasema wa mithluhu ma ala surati, na mfano wa swala ya faradhi na fardhi kifaya ni kama swala ambayo iko katika mfano wake. Kama swala gani? Kal muada, kama swala ya kurejesha. Swala ya kurejesha vipi? Labda uliambiwa tu swali kwa ajili ya ihtirama alwaqti. Mtu alikuwa faqidu tahuraini, tuliwahi kusema faqidu tahuraini, maji kakosa, hata mchanga labda wenyewe kutamu kakosa, au jinsi ya kujitoharishi kwa aina yoyote kako, anatakiwa aswali tu bila anaambiwa ni faqidu tahuraini, ni aswali ihtirama lilwaqti, kwa ajili ya kuheshimu wakati, lakini fa alayhi al-i'ada, lazima atakuja kurudisha hizo mfano. Sasa huyu anaambiwa pia lazima atasimama, lazima atasimama.
Simama. Mwalimu nikumbushe wafaku mtafurahi, nimekumbuka jambo nilikuwa nataka kuuliza nilikuwa nasahau. Mchanga upo tayamam, lakini nguo zina najisi.
Anaona kazi Ndio kitu kama hicho sasa.
Inakuwa
Huyo pia ni anaingia kwenye orodha hiyo hiyo.
fakru.
Fakhru tahurain. Tahara huko kujitayarisha kimwili na tahara ile aliyovaa bado, au huenda sehemu unayosimamia pia umelazimika, huna ujanja hapo, ndo ulipo ndo umeolokiwa hapo hapo uswali na kuna najisi. Kwa hiyo ni kama fakhru tahurain, utaswali lakini fa'alika al-i'ada. Sasa je, siku ya kurudisha ndio nukta iko hapo. Siku ya kurudisha ndio utakaa, utasimama vile vile kana kwamba ni ile ile swala ya faradhi. Unamfuata sio? Utasimama vile vile. Ndio maana kusema mithlu ala ma ala surati kal muada. Hata salatu sabii pia na swala ya mtoto mdogo. Sio sema si mtoto mdogo anapiga pia mazoezi kwani lazima asimame. Maadamu anaswali swala ya faradhi anaipiga mazoezi lazima asimame. Hadha in qadara illa qa'ada kaifa shaa. Isinafahamika hiyo. Na maelezo nafuatia nafahamika. Si unaona? Nafahamika, mtafuatilia wenyewe wakati kurejea. Nikubakishieni homework za kurejea. Wa qira'atu al-Fatiha ni moja katika arkanu sala. Sawa, tumeeleza sana habari ya Fatiha, mnakumbuka? Hata kwenye taaliki kaikumbushia, mnaona? Mnaona kwenye taaliki kwamba ina haja za ana qara saba ayati min khairiha walau mufarrakha. Unaona Salim, unaona? Tumepita huko nyuma akaikumbushia kwenye taaliki. Warukuu pia ni katika arkanu sala. Huku kwenye taaliki ndio hivyo anaeleza yale tulieleza, wakhaluani hata tanara khataura tushasoma jitana kwenye. Unaona kwenye taaliki ninasema tunajua.
Naam.
Watumaanina na kutuliza fi kwenye nini? Kwenye rukuu. Jamani, ukirukuu kama kurukuu kuna itida, kuna tumaanina pia.
Naam.
Vitu viwili. Kwanza kuna kurukuu wenyewe ni nguzo, alafu tumaanina tena ni nini?
Nguzo.
Wale atidalu kuitadili kulingana kutoka kwenye rukuu kwa umerudi ukarudi haithu ma kunta, si ndio sio?
Hapo ambapo ni haithu ma kunta. Haithu ma kunta.
Sio kama kunta, haithu ma kunta.
Nilikuwa nikidarasisha msikitini na nini Arshad.
Irshad.
Irshad muslimin. Nikamwambia urudi sasa kule. Akasema urudi Haithu ma kunta.
Haithu ma kunta.
Urudi
Ndio ibara nzuri. Haithu ma kunta. Sio kama kunta.
Haithu ma kunta. Sasa nikamwambia kwani kipindi uko unasoma Suratul Fatiha ulikuwaje? Akasema nilikuwa nimefanya hivi. Nikamwambia sasa maana ya kwamba urudi ulipokuwa sio urudi tena ufunge swala.
Tena hii ibara
iliyokuwa nguzo ni kusimama.
Maana akisema tu haithu ma kunta ni kule kusimama. Lakini angesema kama akunta, hii ndio ilikuwa ni haia. Hii kama ni tashbihi ya haia. Yaani kama haia uliyokuwa nayo ile kufunga. Sasa kwa ujinga kutokufahamu ibara na maana yake ndio mtu anajizulia kwake, akitoka itidali anafunga swala tena. Ukimuuliza haisoma akunta. Sasa haisoma akunta maana yake nini? Ataka tafsiri. Sio kama akunta. Si kama unanielewa? Sio kama Sema kama akunta ndio inatakiwa kama ile haia uliokuwa nayo, kama ile ile urudisha na kufunga swala.
kunta.
Lakini unaambiwa haisoma akunta. Swahili ujinga kweli kweli. Unapata sio? Tuko pamoja? Ndio maana hata kwenye atahiyatu unapofika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina wazaji reti kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Ukitaka kutafsiri Kiswahili, kwa sababu Kiswahili saa nyingine ina wakasri kwa Kiarabu ukitafsiri sana. Hapa ndo tunatoa tambihi, hata mtu wa Faidhulillah Al-Malik akafanya tambihi. Na Faidhulillah Al-Malik ndio sherehe kubwa ya umra yenu. Bata ina mijadili miwili mikubwa mikubwa. Tunaye hapa ni tulakamieni Musa. Ate Mtusali. Mtusali Musa. Unaona? Akakumisha asema kwenye tafsiri jitahidi kusema ile kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, usiseme kama kwa pale kama ilivyo, lakini usitafsiri kama ilivyo, kama ulivyomsalia Nabii Allah Ibrahim, usitafsiri ile, useme kwa vile fulani. Hivi ukisema kama ni ya kufanani, yani kama vile vile, si unanielewa? Kama vile vile, kama unamwambia mtauda kama akunti mpaka kama vile vile. Sasa hata pale unasema kama salita, umtakie rehema mtume kama ulivyomsalia. Unajua maana ya kusema kama? Yaani kama Nabii Ibrahim aliswaliwa 80 na mtume aswaliwa 80. Kama Nabii Ibrahim alitakiwa rehema mara 100 na mtume 100 vile vile. Lakini kwa mtume si hivyo.
Afanani cheo chake na cheo cha. Usiseme kama salaita, kama pale ukasema imekuja kweli kama unavyoona, lakini si kama ilivyo maana yake. Useme kwa vile mtakia rehema mtume, kwa vile umemtakia Nabii Ibrahim, kwa bado hujaweka tahdidi atakia rehema kiasi gani.
Kiasi gani?
Lakini usema kama ulivyo, umemwekea kikomo kwamba kama uliomtakia rehema Nabii Ibrahim mara 100, na huyu nataka umtakie mara 100.
Kikomo.
Lakini usema baba nipe na mimi zawadi kama ulivyompa zawadi kaka yangu fulani, na maana kama umempa 100 au 200, na itabidi na wewe umpe kama uliompa. Lakini mwana akwambia baba na mimi nataka unipe na zawadi kwa vile tu umempa na yeye kaka yangu za huyu, hajaweka tahdidi umpe kama kiasi cha yule wa kwanza, unaweza kumzidishia ukampunguzia, na zaidi yake ikionekana cheo chake ni kikubwa itabidi umzidishi.
Mpunguzia.
Unanielewa? Wewe kama ndio inafanya kazi hiyo. Tuendelee kwanza. Tena nasemaje? Watumanina fi wal i'tidal, i'tidal ni kulingana sawa. Watumanina fi pia kutulizana kwenye i'tidal.
Bilal.
I'tidal wasujudu watumanina fi sujudu namba 8 yaweka kwenye taaliku al-khudu' wa shar'an wada al-a'dha sab'a. Sema yana sio? Hadithi inasema mtu anasjuda ala sab'ati a'dha, si ndivyo? Wa yadha ba'd basharati, si maarufu tunasema maelezo. Mbele tuendelee. Watumana fi wal julusu baina sajdataini ni arkani nayo. Julusu baina sajdataini arkani. Namba 9 anasemaje? Shartu alla yaqsida bihi khairahu. Si maarufu tunasema pia ma la yaqsida khairahu. Kitabu.
Naam.
Unapotaka kwenda kusujudu, kitokezee jamaa kadondoshe tu mzigo alafu kwa jidai Allahu Akbar kwenda kusujudu, kumbe anakimbilia kwenda kuuzima mzigo.
Unapata mzigo.
Utaambiwa hujaenda kusujudu.
Hujaenda kusujudu.
Utaenda kusujudu wewe unakimbilia.
Mzigo.
Ile mzee tulisema bwana anaendesha baiskeli kaona mzigo kapiga kofi yake. Aipiga ikaanguka. Alafu akajidai kushuka kwa baiskeli yake akaokota kofi. Kumbe si kuokota kofia, anaenda kuokota na mzigo.
Mzigo.
Kuokota na mzigo. Sasa kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, dini haiendi na hila na ujanja ujanja. Sawa eh? Dini haiendi na ujanja ujanja kama huo. Baina sirataini watumanina fi, na kutulizana kwenye sirataini. Watashahud al-akhir, na kusoma tahiyatu ya mwisho. Kuchina anasema al-mu'ta bihi akhir kulli salatin, ambayo inaletwa atahiyatu hiyo ambayo inaletwa katika kila mwisho wa swala. Na ni mashuhuri inafahamika. Jamani, kuna mtu ambaye hajui tahiyatu hapa? Kama yupo tumsikilize jamani. Kuna mtu hajui tahiyatu kubwa jamani?
Inajulikana.
Kuna siku tutasikilizana jamani. Allah mtu asiaka kwama kwenye tahiyatu jamani.
Sikiliza mwalimu.
Alafu anasema wala ishtaru tartibu wala mualatu anda Sheikh Ibn Hajar. Unasikia habari hizo? Sikilizeni kwenye sura Fatiha. Ikhilaf pia ipo kwenye Ibn Hajar hivyo hivyo kwamba je, itangulizwa, lakini hapa nyuma umeona hata kama atakuwa mbele nyuma nyuma mbele, hata hizi aya 7 ambazo umesikia hata kama bila utaratibu tumeona hapo nyuma kwenye taarifa utaona.
Naam.
Na hapa pia kwenye tahiyatu ni hivyo hivyo, hata kama walau biduni tartib kwa anda Sheikh Ibn Hajar khilafan li Jamaluddin Ramli, ya naona lazima at-tartib
Taratibu.
Al-Haytami Al-Haytami.
tartib Ibn Hajar yule Ibn Hajar Haytami. Umesikia jamani Salim anachoulizia? Ibn Hajar nani? Si Ibn Hajar al-Asqalani al-muhaddith sahib al-Fath al-Bari, la. Ibn Hajar ni al-Sheikhain ambaye ni Ibn Hajar Haytami. Sawa jamani, sio?
Naam.
Mwenye fatawa al-hadithia pia. Ana fatawa yake katika fatawa al-hadithia. Nzuri.
Kwa hivyo kama hajui kuileta kwa mpangilio
Hajui kwa nini? Nini? Ifata.
nini
Ndio nasema leo sasa tutaratibu.
Kama hajui kile Fatiha hata akaimix mix kwa Sheikh Ibn Hajar anaona kawaida. Hata hapo nyuma tumeona yule asiyejua Fatiha akaambiwa aleta hata aya 7 wala mutafarriqa, hata bila taratibi pia. Ndio kama hii. Tuko pamoja? Inna hadha dina yusrun, dini hii ni nyepesi. Mtu mwenyewe alitia uzito tu. Tuko pamoja jamani? Dini ni nyepesi lakini mtu anaitia uzito. Sasa na mtu akisikia tumbo linaunguruma tu alikula maharage, shati niko na uzu ngoja nikatawaze tena. Bana kaa tu anasikia shati niko na uzu tena nikatawa. Unaitia dini uzito, naenda kuambia kunguruma tumbo ndio shetani na uzu ukatawaze. Au tena akitengwa na uzu kiuhakika sasa kweli pepo umemtoka mpaka ingie uani akachambe kwanza akastanji stanji na maji. Mpaka akachambe chambe na maji kwanza ndo atokaje hata kimuuliza vipi ulikuwa unakiziaje? Nilitengwa na uso ndo nilikuwa na chamba chamba kidogo ndo nitawaza. Jamani, Mtume alisema ja alislamu khariban wa sayaudu khariban kama bada.
takriban kama bada
Uislamu umekuja ukiwa ni mgeni, utajirudia ukiwa ni mgeni. Ndio tulisema kuna baadhi ya vijiji mpaka leo mtu wa sherehe ya umda ambaye ni Taisir al-Alam, sio? Taisir al-Alam amesema pale, ameashiri kwamba kuna baadhi ya vijiji mpaka leo hawajui kukhitani inakhitaniwa vipi. Wao wanafikiri kukhitani kama unavyokoboa muhogo, anakata hapa afu anakoboa, anaikata huku chini kabisa, huku chini anaikata hivi, afu ana yaslahu kama yuslahu ashah, anaikoboa kama unavyomkoboa mbuzi, mchinje tayari umemtundika, afu unamkoboa tu hivi. Wewe jamaa kakoboka hivi. Takitaka kufanya chakula cha usiku, jamaa anaonekana kakoboka. Koboka. Mnamtaja jamani, sio? Wanaona ndo sheria, kumbe si sheria. Kumbe hawajafahamu khitani ni sehemu gani ndio ni khitani. Ili usadikishe Mtume sallama maneno yake pia ni muujiza. Alisema Uislamu ukija ni mgeni na utajirudia ukiwa ni mgeni. Tuendelee kwanza. Bwana anasemaje?
Walqu'udu fihi.
Na kukaa kwenye hicho kikazi cha mwisho, atahiyatu ya mwisho ni rukun katika arkanu salati pia. As-salatu ala nabii sallama fihi, pia kumtakia rehema Mtume kwenye atahiyatu ya mwisho naye ndio rukun. Ay baadahu, baada ya fala yajuzu taqaddumu ala shay min. Unaona kazi eh? Umefahamu vipi? Kumtakia rahma Mtume kusitangulia hapo kabla ya tahiyya moja.
Naam.
Maana wewe taaliki atahiyatu itangulie, alafu salatu ala nabii ndio ifuate. Unanielewa?
Naam.
Alafu anasema wala tushtatu muwalatu bainahuma, wala hapashartishi kufataniza kati ya tahiyatu na as-sala ala nabii. Tujalie ukimaliza tahiyatu ukakaa kimya hata dakika 15 robo saa nzima, ndio baadaye kaanza Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Hakuna tatizo. Unanielewa?
Naam.
Ndio fiqh, usome fiqh ndugu yangu. Alafu wewe unajidai wewe ni mjanja mjanja tu, alkitabu wa sunna, kitabu wa sunna, mambo mengi utakuwa unakosa ndugu yangu. Wasalamu, na kutoa salamu katika arkanu sala. Tulisema aqallu assalamu alaykum kwenye sherehe, kwenye taaliki pia anakuwekea. Umeona sio? Aqallu ni assalamu alaykum, sio assalamu peke yake. Assalamu mubtada habari yake kwa wapi kama unasema tu assalamu peke yake? Ukimfuatilia sana kwambia hii ni habari mubtada habari yake maadhufu. Usilete habari za nahwu kwenye swala hapa bwana. Sawa eh? Usilete habari za nahwu kwenye swala. Eti assalam, ukimuuliza mbona hujamalizia alaikum ambayo ndio habari. Tena wakati ilikuwa asili ndio itangulizo hii, sema hii ni habari mahdhufu bwana. Wewe unaleta ujanja una nahwu kwenye swala. Wa tartib, na mpangilio.
Ngine
Mpangilio nini? Mpangilio kwenye salamu, mpangilio kwenye arkani. Kwenye arkani.
mwenyewe na
Mpangilio kwenye arkani.
arkan.
Salim.
Naam.
Hizi nguzo kama zilivyotajwa zipangilie vile vile. Jamaa si akaanza kutoa salamu ndo akaingia ndani ya swala. Yaani ukafanya nyuma mbele mbele nyuma. Umepata sio? Uko chini ndo anatoa tu muhtarazati zake, mtaziona za kawaida tu. Shurutu sihhati salati, masharti ya kusihi swala. Kila kitu bwana kina masharti yake. Sawa? Hata swala na masharti yake, usipoitimiza lazima vigezo na masharti yatimi.
Atini.
Shurutu sihhati salati 15. Alislamu, kafiri hata kisujudu mara milioni maadamu hajapiga shahada ndio atawaza ndio aswali, swala haitosi. Kwa hiyo Muislamu ndio swala itosi. Na hapa ndio utakuta kafiri yeye la yukhatab bisalati kwanza, yutalabu bilislam awalan, sema baada yake ndio yutalabu bisalat.
Swala.
Umepata sio? Kwa hiyo utakuta kana kwamba kafiri yukhatab bi usuli sharia fi hadhihi alhaya, sio?
Naam.
Bilaaksi baada usuli wamesema tutafika mambo ya usuli huko. Kafiri hata alipo duniani mukhatab bi usuli sharia, usuli sharia ni la ilaha, au mukhatab bi furu' sharia. Furu' sharia ni yale matekelezo hapa.
Tina
Yukhatab bi usuli sharia kwanza, atamka shahada, hapa akisema shahada ndio tutamfuatishia kumkhutubia na usuli ni furu'.
فروع الشرع.
Na bilaaksi ipo kauli inasema kwamba siku ya kiyama wataulizwa kwa nini mmeingia motoni, wanasema lam nakum minal musalli, yani kuonyesha kwamba eti kule duniani walikuwa mukhatabuna bi furu' sharia.
فروع الشرع.
Umefahamu sio? Ambapo tutakuta kwenye usuli, usuli ni tamu ikisha kukomaa kule mbele, lakini hapo mwanzo mwanzo unaanza utaizarau sana. Ili somo bwana simu hata tamu yake mpaka leo bado ilikuwa utamu wake.
Lakini uko mbele ukuta mlango unaitwa nasikh na mansukh, aljamu baina almutaaridain, ndio utaanza usuli kwa mtamu. Unanipata sio? Hapo mwanzo unavyoanza kama tulianza kile bado somo hata sielewi leo mbona alikuwa au tamu wake hata siuoni, lakini kule mbele ya safari utaliona kwa tamu somo la usuli. Sawa eh? Endelee kwanza. Bwana anasemaje? Watamyizi na kupambanua, au ni mwenye kupambanua. Kinyume chake na maana kama tulivyosema kwenye Uislamu kinyume chake ni kafiri, na kwenye tamyizi kinyume chake ni mtu ambaye hajitambui, ima kwa majununi, ima kwa ikhmai, ima kwa usiba. Asuba yani kwa utoto mdogo. Lakini kama mtoto mdogo afike mahala ya tamyizi anaruhusiwa kuswali.
Swali.
Mtu mwenyewe mtu mzima anajielewa, haja akili haziharibika, anaruhusiwa kuswali. Na swali nasihi. Wadkhulu alwaqti pia kuingia kwa wakati ndio uswali. Usivamie kama saa hizi tu jamani, mimi nasali adhuhuri sasa hivi. Adhuhuri lakini haijafika. Na maana hujasali ndani ya wakati wa kusali ndani ya wakati wake. Wala ilmu fardiyatiha inahitaji tafsiri jamani, salim. Wala a'taqid fardhu furudhiha sunnatan sinafahamika. Wataharatu anil hadathaini sinafahamika jamani. Wataharatu anil najasa fi thawb al-badan wal makan wa satr al-awra wa istiqbal al-qibla. Hapo kwenye satr al-awra istiqbal al-qibla ndio inatakiwa kustiri uchi. Tulishafanua sana kwamba hata ukikosa mpaka siku, yani hatua ya mwisho unaweza kusali hata uchi bila nini, lakini si mazingira haya tuliokuwa nayo jamani. Kitabu kilikuwa kinaeleza kipindi hicho ambacho watu hawata ishauri kutokezea kama itatokezea, lakini ni muhali, yani muhali jiddan. Fikia mahala mpaka ukosa hata vitambaa viwili cha mbele na nyuma. Yani kwenye vitabu si vilikuwa naeleza mpaka umekosa nguo angalau na vitambaa viwili tu, ukafunika kwa mbele ukafunika na nyuma. Imetokea umekosa viwili ukapata kimoja. Ukisimama unastiri mbele, ukirukuu labda unastiri huko nyuma kidogo ambako kuna yafahush alhal. Lakini unapata sio? Lakini kwa hivi sasa mazingira yamejaa, ona hili jamvi tulokalia tu. Hapo unashona suti zako mbili safi na linabaki. Hili ukiamua unashona suti kibao tu hapo.
Kwenye
Hii mikochi yote kibandua bandua hapo unapata nguo safi, tunaenda mpaka Kariakoo unarudi. Hata kushangaa atashangaa, lakini nguo umevaa. Misimu chini imevaa, misimu chini kibao tu.
Ndio.
Utasalie. Alafu mtu anamwambia ameswali uchi hana nguo. Kitoto kidogo kinazaliwa kina mabegi mawili matatu. Kitoto kinanunuliwa nguo hakijazali mibegi na mibegi. Tena zinanunuliwa nguo za pande mbili, za kike na za kiume, mabegi mawili. Kizalio cha kike hizi hapa, kizalio cha kiume. Wapo watu hao hamjawahi kusikia. Sawa, sasa tuendelee kwanza.
Kwenye Irshadul Muslimina pale utakuta katika Satrul Aura anasema haitoshi kujistiri na hema dogo, hema dogo.
Ndio.
Tuna maana hema kubwa inatosha.
Alitolea mfano vile tu kwamba anajua hema kubwa utaona aibu, huwezi kusali kwenye hema kubwa ukiwa uchi. Anajua hema dogo ndio utakalokimbilia ndio akakuwahi kule kukuzuia kabisa kwenye hema dogo. Maana ukijua kwenye dogo nimezuiliwa, ililopanuka ndo mimbabi au utazuia. Yaani uambiwe hivi, labda kichumba kidogo kidogo kidogo, kichumba kidogo kidogo. Kichumba kidogo kama cha choo vile. Kichumba kidogo ndio kutengeneza kihema yani. Sasa kihema ni mfano ulitolea. Lakini kama leo hii hata kichumba kidogo kama hivi. Kama choo kinachukua kichumba kidogo sana. Ndio kaamua ujifiche huko uswali kwa sababu kisa huko. Sasa kwenye kichumba kidogo kama kile, kama sheria itasema haramu pia. Sasa kwenye chumba kikubwa kama hiki ndio utarushiwa au ndo mimbabi au la fil haram. Si kama unanielewa? Kwa sheria alijua kwenye chumba kikubwa hicho anajua ni kama huko nje tu. Lakini kwenye kichumba kidogo unaweza kujidanganya, hichi kichumba kidogo huenda hawanioni. Hakuna cha kuniona. Ubora umwage maji kupatikana matope, ugaragare uwe na mwili mzima uwe matope. Yaani ya matope ndo badala yangu. Tumesoma kwenye vitabu hivyo, unakumbuka? Mitope, kujipaka mitope hivi. Paka mitope, umejisitiri, umejipaka matope kwenye makalio, kwenye dhakari kote, kwenye farji kote. Afu basi unaenda kusali. Hivyo ndo umejisitiri. Unapata, umejipaka matope. Matope mazito mazito yale. Ka nini ka wanyama gani wa kwenye maji wale? Kama mamba katoka kwenye sehemu ambayo maji yamekaukia, anataka kutoka na mitope.
Fi ghairi nafilati safari,
Istiqbal qibla, hii qibla tulisema jamani, kwenye kuelekea kibla. Hata kama unaswali hivi Ukajua kibla kiko hapa, lakini baadaye uko kwenye swala labda hata raka ya pili ukasema kinaona kibla kitakuwa hapa. Sheria inasema itabidi ugeuke, si ndio?
Okay, naam.
Hata ukigeuka kwenye raka nne zote kwa swali kwenye vibla vinne, si ndio maana yake?
Naam.
Hakuna tatizo. Sawa eh? Kwa maana hata wale waliogeuza kibla ile falanwaliyannaka qiblatan tardaha, baadaye akaambiwa fawalli wajhaka wale walikuwa wameswali kwenye Baitul Muqaddas miezi 16, kwani walirudisha swala?
Allah.
Hakuna nasi ya kuonyesha hata hivi sasa ukijitahidi kibla kiko hapa, baadaye ukapata ni hapa, baadaye ala ni hapa, ni huku. Hata ukiswali rakaa nne kwenye pembe nne zote hakuna tatizo, maadamu jitihada yako inatakhayyari kwa fiqa.
La jarama na gani?
Iko wapi kwenye taaliki? Taaliki ya namba ngapi? Neno gani? Al-aura istiqbal qibla.
Jarama la jarama.
Fi thawbi, fi thawbi fi al-aura.
Al-aura. Chini basi mwisho kabisa ya taariki yake.
Kwenye al-aura jarama iko wapi? Hebu isome.
Takfi
Adh-dhulmatu.
الظلمة
Giza, yani jamaa kazima taa. Si hana nguo, kakosa nguo ya kuswalia. Jamaa kazima taa ili giza, kama ni usiku labda. Lazima taa giza totoro ndo anaswali ili watu wasimo. Yeye anafikiri lengo la kuswali bila nguo ni kule kuonekana tu. Haifai giza kwamba eti ndio likusitiri mbele yake, japo sioni kwangu.
ولا أثر الصبر أثر
Wala athari ya kupaka rangi. Yani jamaa kaona achukue muasfar kama ya jana ile rangi ya manjano ile, ajipakaze mwili mzima au rangi yoyote, ili mradi ni rangi, ni sabukh, ni rangi, ni rangi.
الصبر
La jirma, la jirma lahu, rangi ambayo kwamba la jirma lahu.
الذي لا جرم haina nini
Kwa maana saa nyingine ukuta hata labda mtu anampigia simu natamka neno nakwambia, lakini niliona ile neno kwenye kitabu niliona. Sasa kama hapa Salimu anampigia labda kuna neno la jarama.
jarama.
Jarama maana nyingine na jirma maana nyingine.
Jirma na nyingine
Sasa unaona kama hapa tumeona kwenye kitabu unajua hapa si jir, si jarama ni jir, hapa ni umbile.
ni jirma mbili.
Na kusema la jarama hakuna ubaya wala hakuna madhambi wala hakuna ubaya. Unapata sio? Kwa moja. Hapa athari. Unajua maana ya athari? Ima kitu kipita afu baadaye kikaacha alama ya hata rangi unapoipaka hivi, je, inaacha alama haiacha alama?
Naam.
Ndio athari. Sasa ukajipaka rangi ime ya manjano, nyeusi, nyekundu, paka rangi mwili mzima. Kwa kima vile katu mbili, ukajipaka mwili mzima ili uso. Nasema rangi, maadamu hiyo rangi haina jirmu. Kumbe kinyume chake mafuhumu al-mukhalafa, hii inaitwa mafuhumu al-muwafaqa. Ukigeuza hivi mafuhumu al-mukhalafa, ala kumbe ikiwa na jirmu inafaa, lao inge rangi ikiwa ni nzito kama matope inaganda hivi. Safi. Kwa sababu ikishakuwa nzito kama matope matope mpaka linaganda minene minene kama mitope, ni jirmu inafaa.
Naam, inafaa
Lakini kirangi kama kirangi cha zafarani, zafarani kigusa tu hivi, lakini haina jirmu, ila haifaa.
shatoka tena juu haifai.
Sisi kama tunaelewana. Umemaliza kwenye taarifa yako, tuendelee kule kwenye matni.
Naam, naam,
Fi khairi nafilati safar almubah, lakini habari ya kuelekea kibla ni ma isiyokuwa sala ya sunna ya safari iliyokuwa ya halali. Kwa ufupi anagusa mambo ya kuelekea kibla. Mnakumbuka tulisema sala ya safari ambayo ni sala ya sunna, au unaruhusiwa kuswali hata ila akhiri alqibla, labda ukahirimia tu wakati wa ihram, alafu baada ya hapo hata haisu tawajjahat rahilatuka fahiya qiblatuka, si ndivyo? Nakumbuka sali, si ndivyo?
naam, naam.
Lakini sharti safari iwe ni mubah.
Mubah.
Kwa hiyo kama ni safari ya jitu limefunga safari kwa jambazi wanakuvamia sehemu, ikajidai litaka litekeleze sunna ila akhiri haifa, lazima huyo alazimishwe aelekee kibla. Alafu maajabu, huku ni jambazi na huku anataka kufanya ibada. Ndio wapo watu wanafanya machafu na huku anafanya ibada, ambayo ni tabia mbaya mno, ambayo kuvaana huku na machafu na huku navaana mema, huku kujidai kwamba unafanya adasta